Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tukiwa kwenye dirisha kubwa la usajili bwana, kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kama ukimya umetawala hivi, lakini kuna baadhi wanaozungumza kwamba ukimya ukitawala basi kishindo kinachokuja ni kikubwa sana. Na tumeona pia kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona lile chapisho ambalo wameliweka wakiwa wameambatanisha na picha ya kocha Fadlu Davids, alafu wakasindikiza na maneno yanayosomeka hivi: kwa kazi inayofanyika kimya kimya. Sasa kazi gani inayofanyika kimya kimya na majibu yake ni yapi? Tunangojea kuyaona. Sasa wakati ukimya ukiwa umetawala ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati kukiwa hakuna mchezaji mpya yoyote aliyetambulishwa, lakini kukiwa na wachezaji takriban 8 ambao tayari wameshapewa thank you ndani ya klabu hiyo bwana, tetesi ni nyingi sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa. Sasa moja kati ya tetesi ambayo ipo ni klabu ya Simba, unaambiwa iko mwishoni kukamilisha kila kitu kwa Pacome Zouzoua, na tayari mkataba wa miaka 2 imeandaliwa kwa ajili ya kiungo huyo wa mpira anayekipiga Yanga. Pacome kwa sasa unaambiwa yuko kwao na mazungumzo inaelezwa kukamilika, vimebaki vitu vichache ili asaini kandarasi Msimbazi. Sasa ni moja kati ya tetesi ambayo imeendelea kuzungumzwa na watu wanazungumza kwamba haiwezekani kwa sababu Pacome ana mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo pia tusubirie kuona nini ambacho kitaendelea. Pengine huenda zikabaki kuwa tetesi ama pengine huenda kuna jambo pengine linaweza likatokea. Ukiachana na tetesi ya Pacome Zouzoua, bwana, Simba Sports Club inahusishwa na kuhitaji saini ya mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns, na huyu si mwingine ni Thapelo Maseko, raia wa Afrika Kusini, kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Bana, kwa mujibu wa taarifa ya ukurasa wa Sports Bullet iliyotolewa mwaka jana ni kwamba nyota huyo anataka kuachana na Masandawana baada ya kukosa namba kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Cardoso. Bana, tunafahamu kwamba toka Miguel Cardoso ametoa ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Kweli Thapelo Maseko amekosa namba kwenye kikosi hicho, lakini wakati wa Rulani Mokwena ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni silaha kubwa sana ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kukosa nafasi kwa Cardoso ni moja kati ya jambo ambalo limeendelea kuzungumzwa kwamba huenda Thapelo Maseko akaondoka ndani ya kikosi hicho, na Wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kuhusishwa na Thapelo Maseko. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo ipo, na unaambiwa mchezaji huyo ni pendekezo la kocha Fadlu Davids, na amemwomba uongozi wa klabu hiyo kutumia nafasi ya kutokupata nafasi katika klabu yake ili kumpata kirahisi. Bado mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo na inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba kwa Thapelo Maseko. Ni moja kati ya mawinga hatari kweli kweli pindi walipokuwa wanapewa nafasi ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo nimeona ni kujuze kuhusiana na Thapelo Maseko ambaye ameendelea kuzungumzwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini unaambiwa Simba pia wapo mwishoni kukamilisha usajili wa kiungo raia wa Mali na klabu ya Stade Malien Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21. Tayari Lassine ameshaaga kwao na atatua nchini kukamilisha mazungumzo ya kujiunga na Simba. Awali Al Hilal nao pia walionyesha nia ya kumsajili kiungo huyo, lakini Simba imekuwa kipaumbele chake. Sasa ukiachana pia na taarifa hiyo, tetesi nyingine ni kwamba klabu ya Simba Sports Club imefungua mazungumzo na wakala wa mchezaji wa klabu ya Yanga Kibwana Shomari kuulizia upatikanaji wake. Simba inapambana kufanya maboresho kwa wachezaji wa ndani na nje ya Tanzania. Kama mazungumzo yataenda vizuri, huenda lolote likatokea. Bana, tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga Kibwana Shomari amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao hawapati namba mara nyingi ndani ya klabu ya Yanga. Tumeona upande wake kukiwa na Kwasi yao, lakini pia Nickson Kibabage ni moja kati ya wachezaji wanacheza hiyo. Tumeona ujio pia wa Israel Patrick Mwenda, lakini pia tunasikia tetesi pia kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo pengine huenda nafasi ya Kibwana Shomari ikawa hatiani, na ndio maana Wekundu wa Msimbazi Simba pengine wametumia kigezo hicho kuzungumza na wakala wake kuona kama Wanaweza wakafanikisha kupata saini ya Kibwana Shomari. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba pia wanaweka nguvu kubwa kufanya comeback ndani ya Yanga Sports Club, na safari hii wanahitaji saini ya kiungo aliyemaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga, na si mwingine ni Khalid Aucho, raia wa Uganda. Khalid Aucho ameshamaliza mkataba wake ndani ya Yanga na hatoendelea kutumikia Yanga Sports Club mara baada ya Yanga kumnasa Bala Musa Conte. Kama mazungumzo yatakwenda vizuri, Dr. Khalid Aucho atamwaga wino mitaa ya Msimbazi na itategemea na ofa atakayopewa na wababe hao wa Msimbazi. Tunafahamu pia kwamba tetesi zinaeleza kwamba Khalid Aucho amepata ofa kutoka Vietnam. Kwa hiyo tunasubiria kuona nini ambacho kitajiri. Lakini pia tetesi zinaeleza kwamba Yanga bado wanaendelea na mazungumzo na Khalid Aucho kuona ni kwa namna gani wanaweza wakambakisha ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi zilizopo. Lakini Pascal Msindo, kama ambavyo nimeendelea kuzungumza, tetesi bado zinaeleza kwamba anahitajika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini tumeona pia Azam FC wao wanasema Pascal Msindo bado ni mchezaji wao. Kwa hiyo ni moja pia kati ya swala ambalo lipo. Lakini Hadim Diao Mauritania alikuwa akipiga ndani ya klabu ya Al Hilal ni moja kati ya wachezaji ambao wanapewa asilimia kubwa sana kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu inasemekana pia ni mrithi wa Mohamed Hussein Tshabalala. Lusajo Mwaikenda ni moja pia kati ya wachezaji ambao wanatajwa, lakini pia Steven Ebuela huyu ni mchezaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Al Hilal na tumeona kwenye michezo mingi ya hisani hapa nchini akicheza, na tetesi zilikuwa zinaeleza kwamba huenda akajiunga na klabu ya Azam kutokana na ujio wa Florent Ibenge ambaye ndiye alikuwa kocha wake ndani ya klabu ya Al Hilal ya kule Sudan. Lakini tetesi pia zinaeleza kwamba Steven Ebuela ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuimarisha eneo la kushoto ambalo Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentino Nouma tayari wameshakwisha kuondoka. Sasa unaambiwa Hadim Diao mbavu ya kushoto ya mpira amebakiza mkataba wa mwaka mmoja pale Al Hilal, huku wababe wa Sudan tayari wameshasajili beki mwingine wa kushoto kutoka TP Mazembe. Maana yake wako tayari kusikiliza ofa zinazokuja mezani. Simba inatajwa kuwa kinara katika dili hilo. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na taarifa hiyo. Wakati huo pia Simba wakiwa wametuma ofa kwa Al Hilal ya kumhitaji beki wa kulia Steven Ebuela raia wa Kongo, kwa wanachosubiria ni majibu kutoka kwa wababe hawa Sudani, japo wana mazungumzo mazuri. Mpaka sasa beki huyo hajapokea ofa rasmi kutoka Runyasi, na mazungumzo yaliyopo kwa sasa ni klabu ya Simba na Al Hilal ya Sudani. Simba wanapambana kuhakikisha wanapata saini ya Steven Ebuela, kwani wanaamini ndio mbadala sahihi tena wa Shomari Kapombe. Kwa hiyo iko hivyo, baadhi ya nyota ambao wameendelea kuhitajika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wameendelea kuzungumzwa kuhitajika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na Kibu Dennis Kibu D ambaye tetesi zinaeleza kwamba yuko zake Marekani huko akiendelea kufanya majaribio kwenye timu moja huko. Bana, taarifa ya Kibu Dennis inazungumza kwamba Kibu Dennis anatarajia kuhitimisha majaribio yake ya wiki 3 ndani ya klabu ya Nashville Sports Club ya Marekani. Awali Nashville Sports Club walimpa Kibu wiki 2 za majaribio na baada ya muda huo kumalizika wameongezea wiki nyingine ili wamtazame zaidi. Nashville Sports Club ni timu nzuri ambayo inashika nafasi ya pili kwenye ligi ya MLS ya Marekani. Kama Kibu atafaulu majaribio yake, basi klabu hiyo itatuma ofa Simba ili kumnunua mkandaji. Kibu anapambana ndoto zake za kucheza Marekani ili awe karibu na familia yake. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo kuhusiana na Kibu Dennis mara pia baada ya kuondoka ndani ya kambi ya timu ya taifa ya Tanzania na kuzungumzwa kwamba ameelekea zake huko nje kutafuta ulaji. Kwa hiyo timu ya huko Marekani Nashville wanatajwa kumpa wiki 3 za majaribio na wanasubiri kuona pengine wataamua nini kuhusiana na Kibu Dennis ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa pia Kibu Dennis huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao kutokana na klabu ya hiyo ya Marekani kumpa majaribio na
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.